Hey guys, thank you so much for clicking to this video. Thank you for the love, thank you for the support. I really appreciate your support, guys. I don't take it for granted. So guys, today kwa hii room leo tuko na Irene. Na today we're going to say pure truth. Pure truth. Hatutaki kudanganyana, okay? So guys, you guys mnajua Irene from kwa Bahati. Ametoka by the way, mimi nimjua from Bahati, nimjua kutoka kwa Bahati. From kwa D. D alifanya nikamjua. Kama si yao singemjua. Okay? Juzi mmeona ametoa video fulani hapo hivi akisema thanks kwa mabosses wake wa zamani. Ametaja bosses wengi, karibu bosses karibu 10 ama sijui ni all wamepita 10. Ametaja bosses wengi sana. Alafu I've been passing through comments. Nimeona watu wengi wanasema wanampongeza, wanasema venye Irene ako na roho poa, Irene venye ako na ile roho ya kurudisha shukrani, si wote warudishanga shukrani, da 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 da, nilikuwa Obinna leo, da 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 da. Sasa but then nimependa sana hizo comments, ziko poa. Sasa kuna kitu hapa hivi tunafaa tu learn. Sisi kama watu wafanya kazi. Kuna kitu moja tunafaa tu learn. Tusifikiria tunaweza kuwa kama bosses wetu. Hiyo ndio kitu one thing tunafaa kujua sisi kama wafanyakazi. Kitu thing number one, tufai kujiona kama sisi ni bosses. Bosses yani tunaweza kama tunaweza outshine. Hiyo nayo ni kitu yenye haiwezekani, because huyu mtu mpata kama tayari ni boss. Amekuandika na kulipa ile pesa na kulipanga. Unaelewa? Kwa hiyo ulimpata kama tayari yeye ni boss. Wewe ndio bado unajitafuta ukuwe boss. Okay? Haya, nisikize poa ujue mahali naelekea. So Irene akatoka kwa Bahati, akaenda kuanza ku struggle. Ametoka kwa Bahati by the way, akafanywa interview mingi. Nimeona amefanywa Irene amefanywa interview mingi sana kuliko wasichana wote nimeshaona wenye wametoka nje, wenye wametoka kufanya kwa wafanyakazi wao. Jua kitambo kulikuwa na ule mwingine alikuwa anafanya kazi kwa nani? Kwa The Wa Jesus. Ule mwingine sio kwa ndo nani, nimesahau jina yake. Kuna mwingine alikuwa anafanya kazi kwa The Wa Jesus hapo pia kitambo kitambo kidogo. Pia mwenye alitokanga akafanya some 1 2 3 interviews na watu, lakini akarudi akafungua mpaka channel. And I don't know why wakitoka wanaenda kufungua channels. Ama wanafikirianga kukua YouTuber ni rahisi. Kukua YouTuber si rahisi. Watu ulize sisi tumekaa kwa YouTube, watu ulize ni nini inaendelea huku kabla mtu akuja afungue ma channel. Hata uulize boss yake mwenye anaona kama ana shine kwa YouTube, amuulize what it takes to be a YouTuber. Because kukua kwa YouTube si kitu rahisi kabisa. YouTube inataka mambo, inataka a lot of time. Unakuta wewe una hiyo time nyingi ya kushinda ukicreate videos. Mara ukicreate videos zako upate videos zako hata haziendi mahali, haziwezi kusaidia na anything. Alafu tena kwa YouTube inataka kama unataka utokee kwa makamera kila siku, lazima ukuwe unatokea kama uko smart. Huwezi tokea kila siku na manini na matakataka. Sio watu hata wana video zako. Sasa inataka kuja na ukao uko smart kwa makamera. Hiyo pia si shida. Shida ni mimi kitu najiuliza ni mbona wakitoka kwa mabosses wao wanataka kufungua channel. Mliona hata ule mwenye anatoka kwa nani? Anatoka kwa huyo msichana huyo kwa comment kwa nani, Maureen Ngigi. Wewe ndio anatoka kwa Maureen Ngigi, saizi yako wapi pia yeye? Si unaona pia yeye venye amenyamaza. Unaona venye anatoka ya moto. Oh, anafungua alafu hakuna kitu mbaya kama unadanganywa na watu. Mimi nikuja ku notice hawa watu wote wanadanganywa na watu. Mtu anadanganya yani is like ni kama kwa tumia. Tunaona hata huyo Mary huyo venye kwa, lakini yeye hakufanya interview, sikuwa na alifanya interview yake, sijui kama sidhani kama alifanya interview, sikuona. Lakini Irene amefanya interview mingi. Hata saizi. Alafu kitu tena imenishangaza sana, nimeona Irene amerudi, sijui kama amerudi kwa kazi ya nyumba ama ni nini inaendelea. I think amerudi kwa kazi ya nyumba tena. I think so. Amerudi tena kwa kazi ya nyumba. Ama sijui mimi ni macho yangu nimeona ni mbaya. Kuna video nimeona amepost jana kwa nini yake akipika chakula kwa nyumba fulani hapo akikula. Hiyo nyumba ni kama ameenda kufanya kazi. Hapo ni sijui pia ni nyumba ya ghorofa, ni mansion. Unaitaka mansion, nyumba za ghorofa, siku hizi inaitwa mansion. Ni kama tena amepata tena kazi ya nyumba. Sasa mimi nauliza, what's the point yo ufungue channel, usapotiwe na watu, upate tukazi anapata hapa nje tudogo tudogo akifanya kwa watu. Tena bado tunarudi tena kwa kazi ya nyumba. Let me hope hajarudi kwa kazi ya nyumba. Let me hope so. Hajarudi kwa kazi ya nyumba, lakini Ile video mimi ilinishangaza. Sijui kama wewe kazi ilikushangaza. Hebu utaniambia hapo chini kwa comment. What do you think? Hii ni nini yenye inaweza kuwa na ni kazi ameenda kufanya kule juu nasikia anafanya kazi na simu door to door, sijui anapigiwa masimu aende oshe vyombo huko, aende apike machakula mara mingi nasikia kazi yake ni kupika chakula. Lakini mimi kama ningekuwa ni Irene, mimi sasa mimi personally kwa sababu mimi ni Irene. Ningekuwa mimi ni Irene, ninge focus na vitu zangu, singeenda tena kwa kazi ya nyumba, si kwa ubaya. Ninge focus na vitu zangu, nitafute hiyo pesa kidogo na collect kwa watu, ningefungua ka business. Irene unajua anajua kuongea na watu. Angefungua ka business. Unaona juu hapa kwa YouTube angekuwa anafanya, angekuwa anapushingi biashara yake, anapush YouTube, anafanya anaweka katika video kwa YouTube na anafanya anapush biashara yake. Mimi najua angesonga, lakini kama sijui kama amerudi kwa nyumba, kwa kazi ya nyumba ya mtu, lakini kama amerudi kwa kazi ya nyumba ya mtu amejiangusha. Ule mwingine mwenye anatoka kwa nani, kwa anaitwa nani? Kwa Maureen Ngigi pia yeye alikuwa amekuwa ameniningi hapo, mara anataka mara amefungua channel yake, mara sijui anafanya sijui nini, mara sijui yani ni watu anafanya vitu mingi tu. Hiyo wakati watu wakamwachia video zake, mara wakamwachia video zake siku mbili, watu wakaocha hizo siku mbili, wakaona hana kitu ya maana, wakaachana na yeye. Wana wao tutakusupport, umefanya poa kutoka kwa huyu msichana, ako na madharau sana, sijui nini nini. Yaani watu, yani mtu anakufanya mpaka uone kwenye umetoka ni kama ulikuwa hell. So sometimes guys, mimi hata kitu nifanye kuongea story, sikuwa niongee by the way. Hata leo tunaona sikufanya video, sijafanya video like 2 days. Sitaki kuongea. Nimekuwa busy. So kitu kingine, saa zingine tusibebwe na watu. Tusibebwe na watu, watu wanabeba watu sana akili hapa nje. Mtu anakudanganya, tutakusupport, tutakusupport, toka tu hapo tutakusupport. Alafu at the end of the day unaona hakuna. Hebu imagine Irene hizo interview amefanyia, hizo interview zote. Hizo interview zote amefanyia zote. Ukijaribu kupiga sababu hizo interview zote amefanyiwa. Sasa Irene angekuwa basi kama ingekuwa ako nini, angepata at least angepata job, one of those people walikuwa wanafanya interview. Amefanya interview mingi sana. But naona tena amerudi kwa kazi ya nyumba, which is very bad, but ni sawa tu pia. Yeye mwenyewe anajua nini inamsumbua. But kama amerudi kwa kazi ya nyumba, Juu unaona mimi kulingana venye mimi naona ni kama watu wanataka kujilinganisha na bosses wao. Sijui, mimi naona tu hivyo. Niko nataka kujilinganisha na boss wao. Mtu anadhania venye boss wake anashine kwa YouTube, anadhania akitoka hivi nje, ataenda afungue YouTube, aanze kupata ma deals pia yeye. Anasahau ndio upate hizo ma deals. Lazima kuna tu life fulani unakuwa unaishi, life fulani ya juu. Ndio hata mtu akupatie hiyo deal, lazima amekuchunguza maisha yako, maana maisha yako si maisha ya shilingi 5. Si maisha ya kubahatisha. Ni maisha fulani yenye hata yeye akikupatia kazi yake ako sure na kitu utafanya. Ako sure. Si maisha yenye tunaishi ya 5 bob, ya maisha ya kubahatisha ya sukuma, sijui ya nini. Hapana. So sasa guys, tujifunze sana kukua chini. Nilikuwa nawaambia tujifunzeni kukua chini, tusibebwe akili na watu. Ati in the name of we will support you. At the end of the day unabaki peke yako hapo hivyo na wanaenda shughuli zao. Nikaona Irene amefungua sijui ile ina tumbili, sijui clout or sijui clout or not clout. Sijui ni nini hizo kwanza nilikuwa naongelea, yote sikuwa naelewa. Hiyo clout or no clout imeenda wapi? Aya, huyo msichana mwingine huyo tena huyo nani huyo Josephine anatoka tena kwa Diana Bahati. Niona pia amefungua pia channel yake. Icho imagine tena wameacha hivyo. Saizi hata hawapatangi hata views. Si kama kitambo wale watu we will support you Irene, we are with you. We will support you Josephine. We are with you. Mbona sionangi tu hapo hata wakiwatch hizo video? Juu sasa sio ndio kwa naambia tuwa support. Mbona wa support tena? Ndio mimi nimejifunza kitu, nimejifunza pia kitu na hizi na Irene tu. Nimejifunza vitu na msichana kutoka kwa Maureen Ngigi. Nimejifunza vitu mingi na hao watu tu. Hao watu nimewaangalia tu historia yao kidogo, hata si sana, like hivyo tu muda kidogo nimewajua, lakini at least nimejifunza kitu. Kitu nimejifunza ya kwanza guys, na hata mimi nawaambia, wewe kama uko hapo nje unafanya kazi kwa bosi yako, usifikirie unaweza kuma outshine, huwezi. Huwezi jua, wewe ulimpata kama ako na nyumba amejenga. Wewe una nyumba, uko na nyumba, una nyumba. Ama ulipata kama ako na gari. Wewe uko na gari, hata uko na baiskeli, unakuta hata una hiyo baiskeli. Sasa uweze outshine mtu kama huyo, unamwachana aje? Wewe unajua anatumianga njia gani kupata pesa.
Wewe unaona tukishika mshahara, ikishika mshahara, shika mshahara wako anakupatia. Hata kama unaona anafanya videos, maybe content za YouTube, unaona anaeka huko, maybe unadhani anapata pesa huko. Unaweza kuwa anaekanga video huko na hata patangi pesa, maybe anafanya for fun. YouTube mara mingi tunafanyanga for fun. Mimi especially mimi naifanyanga for fun. Nikisonga tu mbele. Sifanyangi, sitaki, hakuna kitu nachekingi serious hapa kwa YouTube. Vitu zangu zote ni fun, fun, fun. Nikisonga. So sometimes tujifunze tu. Yeah, sasa tujifunze saa zingine kunini, pia kuteka advantage ya vitu yenye tuko na. Unaona kama Irene angeteka advantage ya hizo zile interviews alikuwa anashinda akifanywa fanyiwa. Hiyo ndio time angechukua hizo video, zikaenda kuexplain kwa watu, oh mara sijui tulikuwa, oh mara sijui nini, hizo explanation zote. Though hajasema kitu mbaya, lakini hiyo angekuwa anazifanya kwa channel yake. Anacheka hapo kwa channel yake yeye, hiyo ni yake. Kama ule msatao kwa Maureen pia angefanya hivyo. Josephine pia atoke hivyo afanye hivyo, lakini sasa unaona hao nini, ni maybe walikuwa wafikiria YouTube iko na pesa mingi, maybe sijui. Mimi nimelearn kitu. Pia guys, utaniambia kitu umelearn through hao watu, hao wasichana Irene, Josephine, huyo dada yake mwingine na huyo nani. Mimi nimelearn kutoka kwa ule wa Jesus, kwa Irene kikuja hivi huku chini. Nimelearn kwa hao wote. So wewe niambie, wewe pia uniambie umejifunza nini kwa hao wasichana? Hao wasichana wanne ama ni watano. Umelearn nini kwao? Mimi nimejifunza kunyenyekea na nimejifunza siwezi outshine boss wangu. Mimi kama mimi nimejifunza hivyo. Na nimejifunza pia, nimejifunza a lot from them. Nimejifunza, alafu nimejifunza hii kazi ya nyumba si permanent. Hufai kushinda kwa kazi ya nyumba miaka yote. Irene amefanya kazi ya nyumba sana. Imagine wale boss ametaja wale wote pale. Ametaja boss karibu sijui 10. Imagine. Hata boss sasa wenyewe sasa wakimwona tena ametoka tena kwa kazi ya nyumba. Sasa wanamshangaa. Na kwa na channel, anashindwa hata huyu msichana kuna channel amefikisha 100K. Bado tena anafuatana tena yani he. You guys, mtaniambia hapo chini umelearn nini kwa hii story yote mzima, and thank you so much for the support. No hard feelings kwa hii video. Sitaki hard feelings. Mlete hard feelings huku guys, tafadhali. No hard feelings please. We're just talking as sisters. Blessings.